Okay vipenzi, leo mtu idadavue hii lotion yangu hii. Ninataka nitoe vi misunderstanding kidogo. Yes, nataka kuielewa. Nadhani unaelewa kwamba nina magrupu mawili ya lotion. Nina lotion grupu mbili. Kuna hii hapa ambayo ni mtu anapaka wa kawaida, aidha mkubwa, mdogo, mzee anapaka. Basically ina anti-aging inside but is not that too much, but ina anti-aging. Hii ndo lotion ambayo nilianzaga nayo. Hii lotion kazi yake kubwa ni nini? Kazi yake kubwa ni kukusaidia wewe mwenye chunusi, madoa, melasma, yani name every situation you are going through kwenye ngozi yako. Hii lotion ni nzuri sana. Haikufanyi kuwa mweupe, inakuacha na rangi yako, ila inakuwa imeshakusoftisha, imekuondolea takataka zote mwilini. Naposema takataka, sijui unanielewa. Takataka namaanisha dead skin, kolokolo zote ambazo zinakufanya wewe usiwe kwenye rangi yako halisi. Yes, hii hapa ambayo inakuwa na sabuni hii hapa. Hii sabuni inaweza ikaenda kote kote. Hii sabuni nimeitengeneza kwa vitu vingi sana, ikiwemo humo ndani kuna Fuller Earth, kuna sandalwood powder, kuna clay nini bentonite clay, kuna oatmeal, kuna kolokolo nyingi sana. Hii na huwa nawashauri hasa wenye ngozi ya mafuta ambayo inakusababisha ile ngozi ya mafuta inasababisha unakuwa na chunusi. Hii inaenda yani hata kama ukipaka utaona kabisa jinsi ambavyo inakaza, yani unasikia ngozi inavuta kwamba mafuta yanavutwa. Vile vile kuna scrub powder scrub ambayo ina vitu vyote ambavyo viko humu na kule vipo, ila zaidi vinapishana lazima, yani there's a difference between scrub powder na hii hapa, ila almost the same kazi inafanya. Vile vile inakaza ngozi yako vizuri. Hii hapa inakuacha ukiwa sehe. Sasa pale ngoja tuwekane sawa. Kwanza, cha kwanza, unaijua ngozi yako? Unajua rangi ya ngozi yako? Hii hapa imekuwa kipengele. Kwa nini nimeamua kuongelea hili? Kwa sababu nimekuwa nikipata some complaining kwa ambao wanakuwa wanatumia. Mtu anakuja kwanza ananieletea labda picha yake ya before ama ka video kabisa kajichukua, unaona mimi matatizo yangu ni haya na haya na haya na haya na haya. Nampa product kama ndo amechagua hii hapa ama nyingine ambayo ametoa kundi ambalo amekuwa amelichagua. Anavyoenda kutumia, baada ya muda anarudi anasema hii mbona naona nakuwa mweupe. Lakini ukiangalia picha yake ya before unaona yeye rangi yake sio mweusi. Rangi yake imechafuka, sio mweusi, sio mweusi. Kwa hiyo unapokutana na kitu ambacho kinakusafisha ngozi, kinakuexfoliate, lazima ngozi yako ikue na mng'ao. Unajua, ndio maana nasema cha kwanza ijue ngozi yako. Wewe una ngozi yako ya rangi gani? Unaweza ukasema mimi ni mweusi na sitaki kubadilika rangi, lakini kumbe wewe sio mweusi. Wewe sio mweusi. Jua ndo linakufanya unakuwa na ile rangi. Kwanza amjiangalie kutoka rangi ulionao usoni kuja shingoni, kuja mikononi. Kuja mikononi, angalia, tukiachana na huku kote wanasema the way wanasema kwamba huku tunajua panafunikwa lazima ngozi isilingane, lakini naweza nikakuonyesha mimi ngozi yangu ni moja, juu chini ni moja, kutokana na nini? Na kitu ambacho nakipaka kinakupa rangi moja, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, lazima kikupe rangi moja. Kama unavyoniona uso ndio huwa hapa, sijapaka makeup. Huku ndo hivyo, mikono yangu ndo hii hapo naiona, yaani inakuwa ni rangi moja. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza ijue kwanza rangi yako. Kuna mwingine unamkuta kweli ni mweusi, hata ukimwangalia huko, ya mimi ni mweusi, ila kama wewe ni mweusi utajiona huku hivi una weusi fulani hivi wa kuteleza, alafu usoni umezidi sana ule weusi, ujue una hiyo ni dead skin. Sawa? Dead skin. Kwa hiyo Utakapopewa kitu ambacho kina ku-exfoliate ngozi yako, wewe bwana, lazima ngozi hapa italingana na ya hapa. Kama ukijimix ndio utasema mbona nakuwa mweupe, lakini sio mweupe. Hizi ni kesi ambazo nimeshazi experience, ndio maana nimeamua leo ni come out niongelee kuhusiana na hii hapa. Sawa? Yeah. Hii ndio itakachokufanya, kwa sababu hii sabuni kwanza ukichukua hivi pamoja hivi, hii sabuni ina exfoliate. Ina exfoliate manake inakuondolea dead skin, inazibua vitundu kwenye ngozi yako na kuvifunga. Vinazibuliwa vitundu, vinatolewa uchafu. Manake kama ukijiangalia vizuri kwenye kioo, ukasema mimi naona na vitundu tundu hivi. Naona na vitundu tundu. Hivyo vitundu tundu vimepaka unakuja wewe kuviona ni kwa sababu vimeingiliwa uchafu. Kwa hiyo hii hapa inavyo exfoliate ni inazibua vile vitundu, inamaliza ina clean uchafu, inamaliza inafunga. The more unaendelea hivi mpaka unakuwa clear kabisa, unakuwa clear na ngozi inakuwa vizuri. Anyway, vile vile sikatai maoni ya wateja ambaye anang'ang'ana kutaka kuwa na rangi yake ile ile, alikuwa labda alikuwa amepauka sana. Anasema mimi sitaki kubadilika. Sawa. Hebu angalia kwenye video ya mwanzo, wewe tatizo lako ni nini? Umeona? Sasa kwa watu kama hao pia nawaelewa, sababu siwezi kukuforce ufanane na kinachotakiwa kufanana, naenda na wewe unavyotaka. Kwa hiyo nitakachofanya wale pale inabidi niwatengenezee vitu special. Inabidi next product ya kufuata, kama ni anataka lotion ya kufuata, inabidi nimbadilishie yeye kama yeye. Inabidi niichukue, nipunguze vitu ambavyo vina exfoliate ngozi yake, nimrudishie kitu ambacho ni flat ili aendelee kuridhika na anavyoridhika. Ila nimeamua kukutafasilia, kukuelezea, kukudadavulia. Ukishatumia kitu kizuri, nini kinafuata? Kinafuata lazima ung'ae. Hata kama wewe ni mweusi, ule weusi wako lazima unakuwa na rutuba. Hivyo ndio ngozi inakuwa nzuri. Haya, hii ni kundi la kwanza tunaliongelea. Ina maana hii hapa pamoja na hii hapa. Hii sabuni shilingi 10,000, hii hapa ni shilingi 35,000. Okay. Haya, katika tuko kwenye kundi la pili hilo hilo la kwanza. Kuna hii hapa. Hii hapa ni ya whitening. Whitening. Mtu ambaye anataka kuwa mweupe. Kama wewe ni mweupe, hii sijui unanielewa vizuri. Mtu anayetaka kuwa mweupe na maanisha kwamba yule mtu mweusi ambaye alitakiwa atumie hii hapa abaki na ngozi yake, yeye anataka kubadilika awe mweupe, ndo atatumia hii hapa. Lakini kama wewe ni mweupe, labda kama unataka kuwa mweupe sana, ila kama wewe ni mweupe na ile ni ngozi yako, ni natural yako, wewe ni mweupe, hata ukitumia hii hapa itakutakatisha. Maanake kama itakuondolea dead skin, lazima utawaka mtoto, lazima uwake. Yes. Haya, hii hapa kwa wale ambao wanataka kuwa mweupe, anapaka hii hapa, anakuwa mweupe. Hii hapa. Ijulikane tu katika hizi hapa, hivi hapa vipodozi hakuna chemical, na maanisha hamna hydroquinone, hakuna kiambatana sumu cha aina yoyote. Wewe mwenyewe unaniona jinsi ninavyo nawili. Ukitaka kujua mtu anayepaka viambata sumu, hata kama kadanganywa kwamba hii haina kiambata sumu, cha kwanza kabisa unaona ngozi ile hata kama anang'aa inakuwa ni nyepesi. Ngozi yake inakuwa ni nyepesi. Sijui kama unanielewa hivyo ninavyosema, ngozi yake inakuwa ni nyepesi. Ndio, na siku hizi vipodozi vingi sana vinatuambia kwamba haina viambata sumu, lakini ukiangalia mtu aliyepaka unaona kabisa kwamba huu ung'aaji wa huyu hapa, hichi humu kuna sumu. Unakuwa na weupe fulani, au unakuwa hata kama umebaki na rangi yako lakini inakuwa ni nyepesi. Lakini ukiona mtu anapaka kitu anakuwa ananawiri, ngozi inakuwa nzito, ngozi inakuwa imeshiba. Mtu kama akujua anajua umezaliwa nayo, basi ujue kwamba anapaka kitu sahihi. Ndio vitu ambavyo unakuwa na deal navyo, si ndio wapenzi wangu? Yes. Kwa wewe unayetaka kuwa mweupe sasa, hii ni kwa shilingi 55,000. Pia ieleweke kwamba ni katika matatizo ambayo nimeyataja, ikiwemo hata sugu za mikononi. Kama mtu mwingine ana sugu, haikuachii sugu. Kitu kinachokuachia sugu ni kwamba ni kiambata sumu.
Na kuna wengine, sio kila mtu mwenye sugu imetokana na vitu ambavyo ni ametumia vya sumu, hapana. Vingine labda mtu anashika sabuni sana ya unga inaleta sugu. Mtu anashika sabuni zile kali za chooni inaleta sugu. Hata mimi kuna muda nikiwa nasafisha chooni, kuna dawa za chooni unajikuta umekuwa na sugu mikononi. Haimaanishi kwamba umetumia kitu kikali. Kwa hiyo tusijaji watu ambao wenye sugu, sio kila sugu inaitwa na kitu kikali. Kwa leo niishie hapa, no. Na kitu kingine, na hii hapa tona. Hii tona ni nzuri sana. Ni nzuri? Ni nzuri. Nina tona hii hapa ina mchanganyiko wa ginseng. Ginseng unaijua wewe? Ginseng ina niacinamide na ina vitu vingi vingi sana, ina rice water, ina mchanganyiko wa vitu vingi sana humu ndani. Hii rice water, hii nani, hii tona. Kwa hiyo kama unataka tona, hii hapa ni shilingi 35,000. Bado sijamaliza, kaa hapo hapo. Nina hii hapa scrub. Hii ni night, hii coffee scrub. Hii coffee scrub inadili na issue nyingi sana. Inadili na chunusi, melasma, pigmentation, kuungua na kuungua kwa jua, kuungua kwa cream, madoa na dalili ya uzee, yani wewe tayari umeshakuwa yes. Hii inadili na nini, inadili nayo sana tu. Ni kadogo lakini usikone kazi yake ni nzuri sana. Ni nzuri, ni nzuri sana. Haka hapa huwa mimi nimekatengenezea na kasilamu kake kadogo, unaweza ukakadharau, lakini vitu vilivyoko humu ni babu kubwa. Hivi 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 ukichukua hivi. Nimetumia hivi hapa ni vile ambavyo natumia mimi, ndio maana umeona kamepungua hivi, ila huwa kanakuwa kamejaa. Nimefanya hivi kutokana na gharama ambazo za kutengeneza, ndio maana nimeona niweke kidogo ili ukionja utarudi utoe oda kwamba naomba nitengenezee kakubwa, niwekee nipimie kikubwa, ndio maana nimepima kwanza kidogo hivi. Yeah. Hivi hapa utavipata vyote viwili hivi kwa shilingi 35,000. Jamani, nakwambia hivi, mwili wa mwanamke hauzoeleki. No matter what, mwili wa mwanamke hauzoeleki. Unaweza ukaamka asubuhi unajikuta una machunusi tu hata hujui yametoka wapi, mpaka ukaanza kuvilaumu vipodozi, kumbe hamna. Ni jinsi ya mwili wa mwanamke jinsi unavyozunguka, si ndio? Yes. Unaweza ukaamka, kwa mfano kama mimi masiku yamepita, nimeamka najisikia naona tu na chunusi, nikiangalia kuna kitu nimebadilisha, hapana, unakuta tu ni ile mzunguko. Basi nikatumia zangu haka hapa, wewe. Nikatumia haka hapa, nikatumia haka hapa. Jamani, nikajikuta nimekuwa vizuri tu. Na usisahau natona, we jamani, kesho yake tu vilikauka. Kwa hiyo na kuambia vitu ambavyo pia na experience navyo. Haya, ukiniuliza mimi napaka lotion gani kwa sasa hivi, mimi niko level ya pili. Mimi sishangazi sasa hizi niko level ya pili. Level ya pili sasa. Level ya pili ni zile ambazo ni anti wrinkle, anti aging. Hii ni concentration anti aging. Sina kopo zote hapa, nimeshatuma Tanzania zote, nimebaki na ambayo ninapaka mimi tu. Mimi napaka kubwa. Unaona, napaka kubwa yake. Ukiona zile ndogo ndogo mnazochukuaga unajua utaona ila hii lebo. Hii ni concentration jamani, natumia. Si unaona imebaki nusu. Imebaki nusu, unaona imebaki nusu. Haya. Na mimi natumia. Mimi niko level hii huko. Hey, mama zeeka mwenyewe. Sasa hii hapa ime concentrate kwa sababu unaposema anti aging ni concentration kwenye anti aging kwamba inafanya ngozi yako inakuwa firm, inakuwa yani inarudi kama ilikuwa imetepeta, inarudi kwenye hali yake ya kawaida, inarudi vizuri. Hata kama una miaka 80 itakurudisha nyuma uonekane kidogo at least huko kwenye 50 50 huko. Unaona, kama una 50 itakurudisha at least urudi kwenye 30 30. Kama una 30 utakurudisha at least uonekane kwenye 25 huko. Kama uko kwenye 25 itakurudisha, mtu anakuambia, "Hey, jamani mbona miaka 19?" Ndio hii hapa kitu hii hapa. Hii kitu hii hapa. Hii. Yes. Hii kuna face wash ambazo hapa sina. Ni nzuri pia. Najua tunatakiwa kuwa na face wash. Hata kama unatumia hii hapa, hii hapa unaweza ukajigawa, unaweza ukatumia mchana face wash, unatumia usiku kabla hujaenda kulala. Unanawia uso wako face wash, ukimaliza unapaka kasilamu kako, unaenda kulala. Unaamkaje umenawili wewe? Haya, mi huwa natumia during the day, natumia hii hapa usoni. Usiku natumia face wash.
Nilionayo iko mbali. Natumia face wash. Mimi ukiniuliza wewe unatumia nini, kwa sababu wengi wananiambia wewe unatumia nini. Hey, hivyo ndio najieleza jamani. Ila hizi zote hapa nishazitumia, hizi zote hizi nishatumia. Nishatumia. Yaani leo naweza nikabadilika, nataka nibadilike niwe wa blue na badilika. Yes, kwa sababu ni vitu ambavyo viko salama. Napenda kutumia vitu salama, vitu ambavyo havina madhara. Mimi najaribu tu. Msisahau na supplement jamani. Supplement zina work from inside, outside inakuwa tu ni rahisi, unateleza. Vile vile usisahau kula vizuri, usisahau kunywa maji mengi, usisahau matunda. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu umeenda kwa kasi sana. Haya, kingine nini tena nimekuelezea? Nadhani mpaka hapo umenielewa, si ndio? Ukisema hii hapa, hii category hii hapa, hii ni kopo kubwa sana ambayo kwa mtu ambaye ni whitening ataipata kwa 200,000, ambaye mtu wa kawaida ataipata kwa shilingi hii, ataipata kwa 185,000. Hii hapa. Ila ndogo yake ambayo ni saizi hii hapa ataipata kwa whitening, ataipata kwa 95, kwa mtu wa kawaida ataipata kwa shilingi 85,000. Hii hapa. Alafu kuna kadogo kabisa, napima mpaka saizi ya hivi. Kuna saizi ya hivi ndogo yake. Nadhani kuna video nishai kuiposti. Ka saizi yake hapa kwa mtu wa kawaida shilingi 45,000, kwa mtu wa whitening 45,000, kwa mtu wa kawaida shilingi 40,000. Aka. Hii ni anti-aging. Si umeona tofauti yake? Kopo ile hapa kubwa tu shilingi 35,000, lakini kopo hili hapa kwa kundi hilo unaipata kwa hiyo bei kwa sababu ya vitu ambavyo vimewekwa mule. Sio ya kukosa. Jamani ambao mnatumia mje mtueleze, mwache uchoyo. Mtu unakuta anatumia vitu vizuri afu asemi, awaambie wenzie. Jamani, waambie wenzio, waambie wenzio. Ulimwengu sasa ushakuwa kama kijiji, vitu vizuri una share na wenzio vitu vizuri ili na wenzio unakuta ameshahangaika huko, labda ameshahangaika huko, amepaka makorokoro, hapati matokeo. Unajua sio kila kitu kinampenda kila mtu. Kwa hiyo unavyoshare na mwenzio, yeah. Actually huwa nafanya na kabla sijakupa chochote naanza kwanza tunapiga story, si ndio? Unaniambia aina ya ngozi yako, nakupa viko tofauti tofauti kutokana na aina za ngozi. Ni hapa tu nimekuonyesha mfano, ila ukija in detail ukaniambia shida yako na kuonesha nini cha kutumia, si ndio ndugu zanguni? Yes, shangazi nimemaliza. Karibuni sana, karibuni tena.